Yesu, ninakushukuru Bwana, asante kwa kuwa umenipa nyumba nzuri. Asante Bwana kwa kuwa umenipa mali. Ninakushukuru sana Mungu, ninasema asante Mungu wa kweli, Mungu muumba mbingu na nchi. E Bwana, unipe macho ya kuona sawasawa.
Gani? Itakuwa epo. Nani nani nani?
Mungu ametutuma katika hii nyumba.
Mungu mwenye uweza, wewe Bwana umeniinua juu sasa. E Bwana, nakushukuru sana, umenipa vitu vingi,
Ili twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani Bwana kama si kwako?
umenipa mambo mengi, umenitendea mambo ya ajabu. Na kuomba Mungu unipe macho ya kuona sawasawa. Asante Mungu muumba mbingu na nchi. Nikitazama juu naona vitu vingine ambavyo sikuwahi kuwaza. Asante Mungu kwa upendo wako. Asante Mungu kwa uwezo wako. E Bwana, nachokuomba kwako tu unipe kujua watu wenye uhitaji. E Bwana, unipe tena kujua watu wenye uhitaji. E Bwana, nisaidie katika hilo Bwana, nisaidie sana. Nisaidie kujua kutenda sawa sawa na mapenzi yako. E Bwana Mungu wa kweli, malaika wako watakapokuja hata hapa nyumbani kwako, E Bwana, niweze kujua kuwa ni watu wako uliowatuma. Kwa jina lako Kristo Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa wema wako. Ninakushukuru kwa kuwa umenibariki. Ninakushukuru kwa kuwa umenipa uweza, umenipa nguvu, umenipa afya. Nakushukuru sana. Asante Mungu wa kweli. Nikitazama vyote hivi vyote Bwana Mungu umenibariki. Umenipa Bwana, umenipa. Asante Bwana, asante sana. Asante Jehova. Asante Bwana, asante Mungu. Ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Mimi kama sio wengine wale ambao wengine hawana nyumba kama hizi, lakini mimi ona hawana vitu kama hivi. Ona mimi Bwana umenibariki. Ninakushukuru sana Mungu wa kweli. Jehova, asante. Sifa na utukufu ni vyako hata milele. Amen. Amina. Asante sana.
Au nyinyi ni waizi? Eh, huko huko
Hodi. Hodi.
Hodi watu wa Mungu,
Hodi. Hodi. Hodi.
wenyeji wa mahali hapa.
Hodi. Oh, karibu. Mna shida gani?
Mungu ametutuma mahali hapa.
Mungu?
Mungu ametutuma.
Mungu gani aliyowatuma? Yaani shida yenu Mungu amewatuma katika hii nyumba. Amsalimii, hakuna salamu yoyote. Shika. Kwanza sijajua mmetoka wapi.
Tulikuwa mlimani,
Tulikuwa kwenye maombi mlimani, Mungu akatuonyesha katika hii nyumba tuje, maana tumefunga kwa siku nyingi, tuna njaa.
Mungu akatuonyesha tuje kwenye nyumba hii. Tuna njaa.
Mungu amewatuma kwenye hii nyumba watu kama nyinyi. Nyie ni watumishi wa Mungu au ni wahuni au nyie ni wapigaji?
Mungu ametutuma Baba, sisi ni watumishi wa Mungu.
Mungu ametutuma, watumishi wa Mungu.
Ona kwanza walivyokondeana. Hivi nyinyi kweli ni watumishi wa Mungu?
Kweli
Baba, Mungu ametutuma katika hii nyumba.
Amewatuma Mungu kwenye nyumba hii mje hapa kwangu mimi, watu wenye hadhi kama nyie. Yaani watu kama nyie wenye hadhi kama nyie amewatuma mje hapa. Mungu awatumie nyie?
kweli baba, Mungu ametuonesha katika hii nyumba.
Ametuonesha tunaweza tukapata msaada katika hii nyumba.
Kwa nini Mungu huyo asiwasaidie Mungu mwenyewe? Kama mnamuomba Mungu mwenyewe Mungu, kwa nini asiwasaidie mkaja kuomba msaada kwangu? Kwanza nani kawaruhusu muingie hapa?
Afande
Hapana, kawaruhusu muingie.
ndio.
Nyie ninaona kama nyinyi ni wezi nyinyi. Kweli ni watumishi nyinyi?
Hapana, ni watumishi hapa, Mungu ametutuma.
Mungu ametutuma.
Mungu hawezi kutuma watu kama nyie. Ni kweli tunaomba Mungu aweze kutenda mambo ya ajabu, lakini hawezi kutumia watu kama nyie.
Baba,
Mungu anatenda watu, anatenda kwa watu, anatumia malaika, anatumia watu kama nyie.
Kweli
Amekosa watu wa kuwatuma Mungu.
Mungu ametuonyesha.
kweli.
Sasa ngoja. Naona natania. Afande, aliwaruhusu hao waingie ndani ni nani?
Ni mimi bosi.
Katitu, siku zote nimekuambia watu kama hawa hawahitajiki kuingia ndani kama huko.
Ndio bosi. Kweli bosi.
Watu maskini, watu wahitaji wanaingiaje humu ndani?
Bosi ametumwa na Mungu.
Wametumwa na Mungu. Mungu wewe na wewe kwa akili yako kabisa na cheo ulicho nacho hicho nimekuweka pale kwamba ulinde. Sasa unawapokea watu kama hawa, watu kama hawana chochote, wanatetemeka wenyewe. Ona.
Ila huyo bosi naona kama wewe unaona kama msumbuaji sana.
Sikiliza kwanza nikwambie, wewe nakwambia nani kawaruhusu waje hapa?
Mimi bosi nisamehe bosi.
Unanipangia?
Hapana, nisamehe bosi. Nisamehe sana bosi, nisamehe.
Nyie mmeingilia mlango gani? Nataka niwaambie mmeingilia mlango gani?
Mungu ametutuma baba.
Sijui cha Mungu wala nani. Mtamwambia Mungu mimi nimekataa.
Muamini Mungu. Mungu ametutuma.
Mimi nimemuomba Mungu.
Mungu ametutuma.
Nimemuomba Mungu hata mlipokuwa mnafika hapa nimemuomba Mungu. Nimemuomba Mungu kwamba Mungu naomba unijibie maswali ya yale ambayo nayaomba, lakini sio nyie.
Tumeonyesha Mungu ametutuma.
Najua Mungu anaweza kushusha malaika lakini sio nyie. Kwa hiyo ninachoomba, kamanda, naomba mara moja wapotee.
Ndio bosi.
Baba.
Nenye.
Wapotee mara moja, wapotee.
Baba, baba, baba.
Twende kichura, twende kichura.
Wapotee.
Baba.
Ne, twende kichura, twende.
Warushe kichura. Wapotee.
Nataka nikushika hapo na bosi wangu. Mnajiita wana wa Israeli. Pumbavu sana. Nakuja kwenye nyumba za watu mnanisumbua. Wapuuzi kweli nyie.
Alafu wewe Katitu, siku zote nimekuambia mtu asiingie hilo geti, mtu mwenye hali mbaya yoyote.
Ndio bosi. Ndio bosi. Kweli kabisa bosi.
Sasa umeruhusu, wanasema watumishi wa Mungu, Mungu hawezi kutumia watu kama hao. Mungu anatumia malaika.
Nisamehe bosi wangu.
Sasa na wewe unaweza ukatokea mlango alioingilia.
Nisamehe bosi.
Usirudie siku nyingine kuruhusu watu kama hao kuingia mmoja.
Kweli kabisa bosi.
Sawa?
Nisamehe kabisa.
Tunaomba Mungu ndio atende yote mambo ya ajabu, lakini hawezi kutumia watu kama wenye wahitaji.
Kweli kabisa bosi.
Mungu anatumia malaika. Malaika gani hao? Malaika waingilia getini.
Nisamehe bosi, nisamehe sana bosi. Nisamehe bosi wangu.
Sawa.
Wakijificha kwenye neno kwa mujibu wa sheria, nao watamwona.